Gusa mioyo yetu, Roho Mtakatifu. Gusa mawazo yetu, Roho wa Bwana. Namna tunavyofikiri, namna tunavyowaza, namna tunavyotafsiri mambo, namna tunavyokuwa na mitazamo ya mambo ndani yetu. Oh, gusa. Sante kwa sababu uwepo wako tayari uko mahali hapa na uweza wako ili kuponya roho na miili yetu, e Bwana. Sante Roho Mtakatifu, tunakutambua, tunatambua uwepo wako na uweza wako mahali hapa. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako, e Bwana. Neno lako lenye uhai likahuishe roho zetu, e Bwana, na miili yetu iliyo katika hali ya kufa na udhaifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi ujumbe ambao tunakwenda kuusikia kutoka kwa Bwana unatoka katika ile Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Biblia inasema namna hii. Sikiliza kwa makini, lakini zaidi sana mtataka ule mstari wa 12, lakini nitaizungumza hiyo yote. Biblia inasema hivi: wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetowesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuae uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi sikiliza maneno haya. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ujumbe ambao Mungu amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zako. Umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekusudia kukutengenezea kiu au shauku ya kutaka kujifunza namna ya kuzihesabu siku zako katika maisha yako hapa duniani. Na unajua kiu ya kujifunza haiwezi kuja isipokuwa umejua umuhimu wa kitu ambacho unataka kujifunza. Huwezi kuwa na kiu ya kujifunza neno la Mungu kama hujui umuhimu wa neno la Mungu kwako. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa Kwa hiyo umuhimu wa jambo ndio utakupa kiu na shauku ya kutaka kujifunza hilo jambo. Ndio maana hata wale wanaokwenda universities huwa wanachagua course ambazo wanataka kujifunza. Kwa sababu gani? Wanadhani kwamba zina umuhimu kwao. Ndio maana anachagua ili aende akajifunza. Na ili uweze kupata mafunzo yaliyo mazuri, unahitaji mtu anayejua kufundisha hiyo kozi vizuri. Sasa hii Zaburi imeandikwa na Moses, imeandikwa na Musa. Na Musa alijua mtu sahihi, mtu mashuhuri wa kutufundisha sisi namna ya kuzihesabu siku zetu, sio mtu mwingine yoyote isipokuwa Mungu aliye hai. Ndiyo maana anaweka maombi haya kwa Mungu, anamwambia utufundishe basi. Utufundishe, sio yeye peke yake, maana najua hili ni tatizo la watu wengi la kutokujua namna ya kuzihesabu siku zao. Anamwambia utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie hekima, ili tujipatie hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kuona umuhimu wa somo hili au wazo hili, unaona kwamba hili wazo limebebwa na watu karibuni watatu. Musa mwenyewe, lakini unamuona Daudi na unamuona na Ayubu, wanabeba wazo hilo hilo. Sasa Musa yeye ndio ameamua kwenda kwa Mungu kwa maombi, lakini msikilize Ayubu anasemaje kwenye ile Ayubu 14 mstari wa kwanza, lakini nataka zaidi ule wa 5. Kuanzia mstari wa kwanza pale Ayubu anasema kwamba siku za mwanadamu ni chache sana na zenyewe zimejaa tabu, zimejaa tabu, ni chache mno na zimejaa tabu. Alafu anasema mstari wa 5, zimeamuriwa kwa sababu kwa kuwa siku zake, yani mwanadamu, zimeamriwa. Hesabu ya miezi yake na unayo wewe Mungu, nawe umeweka mipaka yake asiyoweza kuipita. Unasikia mambo haya? Anasema kwa kuwa siku zake, siku za mwanadamu zimeamriwa. Huyu ni Ayubu. Maana kuamriwa maana yake nini? Anaposema kuamriwa, anamaanisha kwamba zile siku za mwanadamu zimeshafanyiwa maamuzi. Mwanadamu hana mamlaka nazo. Hizo siku zimeamriwa, zimeshafanyiwa maamuzi na Mungu aliye hai. Huna mamlaka nazo. Alafu nasema miezi yake, hizo siku zimewekwa katika miezi, miezi yake hiyo hesabu yake anayo Mungu mwenyewe, kwamba itakoma lini, miezi mingapi, Mungu ndio anayo. Alafu anasema ameweka mipaka, kwamba mipaka yake hiyo huwezi kuipita. Akishasema siku zako zimekoma, miezi yake imetimia, huwezi kupita, lazima utaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa jamani? Naomba twende pamoja. Hili ni somo muhimu sana. Ni somo muhimu sana. Sasa ukimwangalia Daudi kwenye Zaburi ya 39 mstari wa 4, Daudi anasema hivi: Bwana nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni ngapi, ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Huyu ni Daudi. Anaongea kitu kile kile kwa namna nyingine, kwamba Mungu nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, ili nijue jinsi nilivyo dhaifu. Sasa Musa yeye anakwenda mbele kidogo, anamwambia e Bwana, tujulishe kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia hekima. Hatujui kuzihesabu siku zetu, hatutaweza kupata hekima. Hatuna hekima, hatutajua namna ya kuishi kwenye hizo siku. Sasa hawa watu watatu wanatambua kuwa maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wanahusianisha maisha na Mungu, kwamba Mungu atufundishe, Mungu atujulishe, Mungu atueleweshe, Wanashikamanisha maisha na Mungu aliye hai. Lakini leo hii kwenye dunia yetu ya sasa kuna kitu kinaitwa human rights. Hebu sema haki za binadamu. Haki za binadamu ni kitu kizuri, kina mambo mazuri huko ndani, kwamba sijui haki ya mtu kuishi, sijui haki ya mtu sijui kufanya nini, kusocialize, sijui haki ya mtu kufanya nini, lakini huko ndani adui amepitisha baadhi ya chembe chembe za mambo ambayo hayafai. Haki za binadamu, human rights, kwa sababu kumeingizwa dhana kule ndani ya kwamba ni haki ya mwanadamu kuwa na uhuru ambao hauna mipaka. Haki za binadamu zimetengenezwa, zina mambo mazuri kule ndani, lakini moja kati ya jambo baya zinamtaka mwanadamu awe huru kiasi kwamba ule uhuru uwe haumtambui Mungu aliye hai. Uhuru wa mwanadamu unamfukuza Mungu. Tuko pamoja? Musa, Daudi na Ayubu wanashikamanisha uhuru katika maisha yao na Mungu aliye hai. Wanamwambia tujulishe basi, ili tujue namna ya kuenenda, siku zetu ni ngapi, tupe hekima tujue, tujulishe mwisho wetu. Kwa hiyo wanajua kwamba uhuru kwenye maisha yao una mipaka, lakini haki za binadamu zinamtaka mwanadamu amfukuze nje Mungu, ili Mungu asihusike kwenye maisha yake. Ndio maana anasema mtu ana uhuru wa kuwa shoga, ni haki yake, haki za binadamu. Mtu ana uhuru wa kuwa shoga. Akitaka kuoa mwanaume mwenzake aoe mwanaume mwenzake, akitaka kuoa mwanamke mwenzake aoe mwanamke mwenzake. Hizo ni haki za binadamu ambazo zinamfukuza Mungu nje, zinamtengenezea mwanadamu uhuru ambao unamfukuza Mungu nje ya maisha yao, nje ya maisha yao. Ndio maana sikia, mtoto wa Mungu ulioko mahali hapa, hili ni somo la wakati, ni somo la wakati. Unaweza ukaona vitu vinakwenda hivyo kwenye ulimwengu ukafikiri ni vitu vya kawaida. Usije ukakubali kuwa na uhuru kwenye maisha ambao utamfanya Mungu akae pembeni na maisha yako. Usije ukakubali, usije ukakubali. Uhuru wako lazima kwenye maisha yako lazima uwekewe mipaka na Mungu aliye hai, kwa sababu anasema siku zetu na miezi yetu Mungu ameihesabu na ameweka mipaka kiasi kwamba hatuwezi kuvuka. Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwa hiyo uhuru wa yale tunayoyatenda kwenye maisha yetu lazima utawaliwe na Mungu aliye hai. Glory be to God. Namna gani unautumia mwili wako? Namna gani unatumia fikra zako? Namna gani unaishi na mke wako? Namna gani unaishi na majirani zako? Namna gani unaishi na watoto wako? Lazima tuwe kwenye mipaka ya neno la Mungu. Uhuru uliopo katika haki za binadamu ni uhuru unaomuondoa Mungu kuhusika na maisha yetu. Haki yangu kufanya chochote ninachokitaka. Usikubali. Ndio maana kwenye Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 21 anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walizidi kuwa wapumbavu. Wakijinena kuwa wenye hekima walizidi kupumbazika. Wanajifanya wana hekima kutaka kuruhusu na kushawishi mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Wanajinena kwamba wana hekima, kumbe wanazidi kuwa wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu walimfahamu Mungu, lakini hawakutaka kumtukuza kama ndiyo Mungu, wala hawakutaka kumshukuru, hawakutaka kumruhusu Mungu atawale maisha yao, wakijidhani kwamba wao wana hekima, kwamba wanajua kutawala maisha yao wenyewe, lakini walizidi kuwa wapumbavu. Askofu mmoja akaulizwa, wewe kwa nini unawabariki hawa watu wa jinsia moja, unafungisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, kwa nini unawabariki? Akasema, mimi sibariki ushoga, na wabariki watu. Unaona ujanja ujanja, sibariki ushoga na bariki watu.
Yule mtu yule aliyemuuliza swali akamuuliza akamwambia hivi, unapombariki mfanya biashara maana yake unabariki biashara yake. Unapombariki mtu kwenye ndoa maana yake unabariki ndoa yake. Unapowabariki mashoga unabariki nini kama sio ushoga? Unabariki nini kama sio ushoga? Lakini akaenda mbele akauliza serikali yake kwamba mnawasajili hawa watu kwamba ni haki yao kusajiliwa kwenye nchi yetu, ni haki yao kusajiliwa. Mnaweza kuwasajili Al-Shababu? Wakasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu na wao ni haki yao. Mnaweza kuwasajili Islamic State kama kikundi ambacho kina haki? Wakasema hapana. Wakasema kwa nini? Manake mnaposajili mashoga, manake mmeruhusu activities za mashoga ziendelee. Mnaposajili kanisa, mmeruhusu mambo ya kikanisa yaendelee, ndio maana yake. Mnaposajili kikundi, mmeruhusu kikundi cha mambo ya nini, vikoba, viendelee vikoba. Mnaposajili mashoga, maana yake mmeruhusu activities za mashoga. Maana yake mnamtoa Mungu kwenye maisha yenu. Nataka niwaambie watoto wangu, dunia imeharibika. Chukua mahubiri haya, mahubiri, na Roho Mtakatifu akaliweke neno hili kwa nguvu ndani yako, likupe hasira ya Mungu ndani yako, na kumwambia Bwana linda taifa letu, na kumwambia Bwana linda watoto wetu, na kumwambia Bwana linda waume zetu, na kumwambia Bwana linda wake zetu. Hata kama mambo haya hayajafika kwenye nyumba yako, anza kupiga ukunga tokea mbali kabla hajafika kwenye nyumba yako. Mwambie Bwana huko huko waliko, taifa letu lisifike na mambo hayo, watoto wetu, kabla hiyo hali haijafika nyumbani kwako. Glory be to God. Ndio maana Mungu anasema wako wapi wakina mama wajuao kuomboleza hapa Potters? Wako wapi kina dada wajuao kuomboleza kwenye taifa letu la Tanzania? Msiwaachie wanasiasa mambo haya, msiwaachie watu wa ulimwengu mambo haya, msiyachekelee mambo haya na kuyafumbia macho. Hapana, nendeni kwenye magoti yenu. Tutaupindua ulimwengu sio kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa kumruhusu Mungu aingie kwenye taifa letu, kwa kuingia kwenye magoti na kumruhusu Mungu atawale mifumo ya taifa letu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo haya kama yako kule mbali, nataka nikwambie hayako mbali. Kesho utayashangaa yameingia kwenye nyumba yako, utashangaa. Kabla hayajafika hapo, anza kupiga kelele. Wamarekani wana polisi yao moja ya kwamba adui usimngojee aingie nchini ndio uanze kupigana naye. Pigana na adui huko huko aliko. Ndio maana unamkuta sijui anakwenda Iraki, anakwenda anapiga huko huko kabla hajaingia. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana tumechelewa, lakini nataka nikwambie hatujachelewa. Kabla hajaingia tunapiga huko huko mbali, huko huko mbali. Kabla serikali yetu haijaingia kwenye mambo hayo, lazima tusimame katika ulimwengu wa roho. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ombi la Musa kwa Mungu, tufundishe kuzihesabu siku zetu, ni ushahidi kuwa watu wengi hatujui kuzihesabu siku zetu, wala hatujui umuhimu wa kuzihesabu siku zetu. Sasa Musa anaposema siku, anaposema tufundishe kuzihesabu siku, ndani ya siku kuna vitu viwili. Ndani ya siku kuna muda. Anaposema tufundishe kuzihesabu siku, manake anamaanisha muda. Tuko sawa sawa? Yaani ikitajwa tu siku, manake ameshamaanisha muda au wakati. Lakini jambo la pili, anaposema siku anamaanisha maisha. Yaani ndani ya siku kuna maisha. Ndio maana ukiangalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5, anasema siku za kuishi kwake Adamu zilikuwa 930. Siku alizoishi Adamu. Maana yake maisha ya Adamu yako ndani ya siku. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo anaposema siku, ndani ya siku kuna muda na ndani ya siku kuna maisha. Siku alizoishi Adamu, Maisha yako ndani ya siku ni siku 930. Lakini kwenye maisha kuna uhai, kwenye maisha kuna makusudi, na kwenye maisha kuna utumishi wa kutumikia hilo kusudi. Tuko sawa sawa? Naomba unielewe sana. Kwenye maisha kuna uhai, kwenye maisha kuna kusudi, na kwenye maisha kuna kutumikia, utumishi wa kutumikia hilo kusudi. Nilikuwa naangalia kwenye kamusi, anasema maisha maana yake nini? Kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu tu anasema maisha ni kipindi cha uhai alichopewa mtu. Kile kipindi cha uhai ni maisha. Ndio maana nimekwambia kwenye maisha kuna uhai. Lakini tafsiri nyingine ya maisha anasema ni kipindi ambacho mtu au kitu kimepewa kutumika. Kipindi ambacho mtu au kitu kimepewa kutumika. Kwa hiyo ndani ya maisha kuna hali ya kutumika. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri au kusudi la Mungu alilala pamoja na baba zake. Maana yake nini? Maana yake kwenye maisha ya Daudi kulikuwa na kusudi, na katika yale maisha Daudi alilitumikia lile kusudi. Kwa nini alilitumikia? Kwa sababu alikuwa yuko hai. Kwa hiyo yale maisha yalikuwa kwenye muda. Siku zake zilipokoma, kusudi lilikoma, uhai ulitoweka, na ule hali ya utumishi wake iliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Musa anaposema tufundishe kuzihesabu siku zetu, maana yake anataka tujue kwamba tumepewa uhai, tunao uhai kwa sababu Mungu alituleta kwa makusudi, na kwa sababu ametuleta kwa makusudi, anataka tutumikie yale makusudi. Tukishatumikia yale makusudi, yakishaisha, siku uhai utaondoka. Uhai ukiondoka, siku zetu za kukaa zinakuwa zimekoma. Ndio maana anasema tufundishe tujue siku zetu ni kiasi gani, ni kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa usipojua hivi, maisha yako yatakuwa ya hovyo sana, kwa sababu na utatumia muda vibaya sana, kwa sababu hujui kwamba maisha yako yamebeba kusudi, hujui kwamba Mungu amekupa huo uhai kwa sababu ya activities ambazo unatakiwa uzifanye kulitumikia kusudi, na kwa sababu hiyo amekupa idadi ya siku kadhaa. Zikiisha zile, huwezi tena kulitumikia hilo kusudi, haiwezekani. Huwezi tena kuwa hai. Ndio maana Musa anasema tufundishe Bwana tujue kuzihesabu siku zetu, vinginevyo tutafikiri tuna siku nyingi, kumbe zilishakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine umepewa kuhubiri dakika 45, alafu hujui kwamba una muda kiasi gani. Unaanza porojo porojo tu, unasalimia watu, unafanya nini, unakuja kushangaa unaambiwa muda umekwisha. Ndio unaanza kuhangaika. Ndio unaanza kuhangaika. Sasa nikawa namwangalia Musa, nikawa najiuliza nini msingi wa maombi haya ya Musa? Nini kilichompelekea Musa mpaka akaweza kuomba maombi ya namna hii? Ni kitu gani? Msingi wa maombi yake ni upi? Kuna vitu kama vitano hivi Zaburi hii inaeleza. Ndivyo vilivyompelekea Musa kuomba maombi ya namna hiyo kwa Bwana. Kwa sababu unajua kila maombi yana msingi wake. Tunamuomba Bwana kwa ajili ya mkutano wa mwezi wa 7, msingi wake ni nini? Msingi wake ni kwamba watu waokolewe.
Ndio maana tunamlilia Mungu, ndio maana tunatoa hela, ndio maana tunatoa, tunataka wenye dhambi wamgeukie. Ndio msingi wake. Usipojua msingi wa namna hiyo, wala hata huwezi kujishughulisha kuomba, wala hutaweza kuona umuhimu wa kutoa hela yako au sadaka yako kwa ajili ya shughuli kama hiyo. Hutaona, kwa sababu huna msingi wa huo utumishi ambao tunauendea mwezi wa 7. Kwa hiyo Musa kuna mambo aliyatafakari namna hii, alivyoyaona akayafikiri, yakamgeuza fikra, akasema nafikiri tunacheza na Mungu. Ikabidi aanze kusukuma ajenda ya kumfanya Mungu atusaidie tujue kuzihesabu siku zetu. Jambo la kwanza ambalo Mungu aliliona, Musa aliliona ni umilele wa Mungu. Umilele wa Mungu. Ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, na tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu. Anamtazama Mungu katika umilele wake. Unajua muda sisi muda haumuathiri Mungu, muda unatuathiri sisi, kwamba sijui kuna leo kuna kesho. Mungu hafungwi na muda, hafungwi na muda. Yeye anaishi kwenye umilele, anaishi kwenye umilele. Sisi ndio tunafungwa na muda. Ndio maana kuna muda tutaondoka hapa kwa sababu muda wetu utakuwa umekwisha, lakini Mungu yeye yuko kwenye umilele. Kwa hiyo Musa anamwangalia Mungu katika umilele huo, alafu anaona jinsi ambavyo Mungu ana ufahamu mkubwa kuhusu maisha yetu, yanaanzia wapi, yatakomea wapi. Na ndio maana anamwambia Bwana, utufundishe kuzihesabu, kwa sababu wewe unajua, wewe unajua. Kwenye Zaburi nyingine anasema mwanadamu anakusanya mali na vitu hata ajui nani atakayekuja kuvitumia, kwa sababu ataviacha alafu ajui nani atakayekuja kuvitumia. Napenda ule mstari wa kwanza anasema umekuwa makao yetu. Unajua makao, makao ni makazi, makazi, mahali ambapo unakaa. Anaposema makao makuu, maana yake shughuli zote za kiserikali zinapofanyikia. Kwa hiyo kama Mungu amekuwa makao yetu, maana yake shughuli zako zote zinafanyika ukiwa ndani ya Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 28 anasema ya kwamba ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda na kuwa na uhai wetu, kwa sababu huko ndiko tuna makao, tuna makao. Unaweza ukaiangalia nyumba yako ukafikiri ni makao lakini nakwambia hivi, unaweza ukaijenga hiyo nyumba na ukafukuzwa usikae huko ndani. Kama unabisha waulize. Kuna mtu mmoja nilimuona amejenga nyumba nzuri kabisa, wakamsukumia majini kule ndani. Yule dada alikuwa anaikimbia nyumba yake mwenyewe, anasema mimi napangisha, nataka niende nikapange. Nyumba kajenga mwenyewe, hataki kuishi. Sio kwa sababu ana hofu. Anakutana na vitu kule ndani kila leo. Akiingia huku anakuta kama chumbani kuna mtu, akitoka sebuleni anakuta kuna watu. Akasema naiacha hii nyumba niende nikapangishe. Nikamwambia sikia wewe, neno la Bwana linasema Mungu ndiyo makao yetu tangu vizazi na vizazi. Yeye ndiyo makao yetu. Shida yako umeingia kwenye nyumba ukafikiri ni makao yako, ukamwacha Mungu aliye hai. Mungu akiwa makao yako, hakuna anayeweza kukufukuza kwenye hiyo nyumba. Hakuna anayeweza, kwa sababu shughuli zako zote unazifanyia ndani ya Mungu aliye hai. Ndio maana anasema ndani yake tunaishi. Wewe unaishi wapi? Ndani yake tunaenenda. Maana yake ndiko tunakofanyia shughuli zetu na kuwa na uhai wetu. Wewe uhai wako uko wapi? Wewe shughuli zako unafanyia wapi? Ndani yake, kwa sababu yeye ni makao, makao, mahali petu pa kukaa, mahali petu tunapofanyia shughuli zetu zote ni kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Musa anaangalia namna hii toka enzi ya baba zake, anawatazama kina Ibrahim, anawatazama kina Yakobo, anajiangalia yeye walivyokuwa kule Jangwani, anaona Mungu alivyowalinda mchana, Mungu alivyowalinda usiku, anaona Mungu alivyowapigania. Mambo yao yote hawakuyafanya nje ya Mungu, waliyafanya ndani ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni makao yao. Wewe makao yako ni wapi? Makao yako ni wapi? Musa alipojua namna hiyo akasema, oh Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu. E Bwana, tunawezaje kudhani kwamba tuna siku nyingi tukakuacha wewe, tukafanya nchi yetu kuwa makao yetu, tukafanya nyumba zetu kuwa makao yetu, tukafanya biashara zetu kuwa makao yetu? Oh, wewe ni makao yetu. Glory be to God. Ukijua siri hii utalia kila siku. Namwambiaga Mungu, nimeacha nyumba yangu Arusha, lakini nakuja huku nahangaika na panga panga. Mungu akaniambia mimi ni makao yako. Glory be to God. Mimi ni makazi yako. Ibrahimu alikuwa kwenye tenti. Imagine ameahidiwa nchi ya Kanaani, lakini alipokuwa Kanaani hakujenga nyumba ya kudumu, alijenga tenti akawa na hama hama. Nikamwambia Mungu, laiti kungekuwa na uwezo wa kuhamahama na nyumba, ningeondoa nyumba yangu ningeleta. Akaambia Undole, mimi ni makazi yako, mimi ni makao yako, mimi ni makao yako. Glory be to God. Wako watu wamejenga nyumba hawajazikaa, hawajazikaa kwa sababu mimi sio makao yao. Kuna mtu mmoja namfahamu, alikuwa ni mbunge tajiri, amejenga nyumba ufukweni huko kwa bahari, nyumba ndani ina kila kitu, kila kitu. Ni marehemu hivi sasa. Akahamia ile nyumba, ndani ya mwezi mmoja akaanza kuugua. Alipoenda kwa daktari, daktari akamwambia upepo ule wa bahari ule ndio unakupa haya madhara. Ilibidi atoke kwenye ile nyumba. Nyumba amelijenga likubwa, lina mapopo tu na nini na kila kitu. Kwa nini? Mungu sio makao yake. Mungu sio makao yake. Sio makao yake. Ndio maana usijivunie, sisemi hivyo vitu ni vibaya. Usione fahari juu ya vitu hivyo, ona fahari juu ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Ona fahari juu ya Mungu aliye hai. Akikupa uwezo wa kujenga nyumba, mshukuru, mwambie asante, lakini wewe Mungu ndio makao yangu. Niliona mahali pengine mtu alikuwa amejenga nyumba yake akampangisha mtu wa UN. Unajua UN wanavyolipa hela. Ile nyumba ilikuja kuungua ndani ya dakika moja. Yule mtu wa UN akaondoka, hakumlipa hata senti moja. Na yule bwana nyumba ndio ilikuwa tegemeo lake. Nini? Mungu hakuwa makao yake. Yule bwana sasa hivi amekufa, mapresha na nini, kaanguka. Musa anasema, wewe Bwana tangu kizazi na kizazi, wewe ndiyo makao yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jambo la pili ambalo tunaliona pale ni ufupi wa maisha ya mwanadamu. Brevity of life. Shortness of life. Ufupi wa maisha ya mwanadamu, mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema wamrudisha mtu mavumbini usemapo rudi enyi wanadamu. Yaani akitamka namna hiyo, rafiki yangu umerudi. Umerudi. Uwe waziri, uwe mbunge, uwe mchungaji, uwe nani. Yaani akisema tu rudi, unarudi mavumbini. Yaani Musa anachoonyesha ni ufupi wa maisha tuliyo nayo, shortness of life. Maana mstari wa 4, miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15, 14 mpaka 15, anasema siku zetu ni kama kivuli. Sisi tunapita hapa kama wageni na wapitaji tu, na siku zetu ni kama kivuli. Unajua kivuli? Yaani zinatoweka kama kivuli. Manake ukiangalia, ukianza ule mstari wa 14 alikuwa anasema Mungu, mimi ni nani na watu hawa ni nani, tunakutolea namna hii. Manake walimtolea Mungu wao, walimtolea kiajabu sana. Alafu akawa anasema mstari wa 15 kwamba sisi ni wapitaji tu, hatuna taraja la kukaa hapa, siku zetu zinapita kama kivuli. Na huo ndio ulikuwa msingi wa utoaji wao.
Walimtolea Mungu sana kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wao hapa ni wapitaji, wao hapa hawana makao ya kudumu. Kwa hiyo walitoa mpaka Daudi anasema, Mungu, mimi ni nani na watu wangu hawa ni nani? Shida ni nini? Walielewa kwamba wao hawana makao ya kudumu, wako hapa on a mission, wako hapa kwa kazi maalum, wanapita. Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu. Ukijua hiyo siri waangalie wanasiasa wanavyojua kuzihesabu siku zao. Wanaiangalia 2025, wanajua siku zimekwisha. Waangalie wanavyochakalika, waangalie watapeleka mradi wa maji huku, watapeleka hivi, wanajua kuzihesabu siku zao. Lakini sisi watu wa Mungu hatujui kuzihesabu siku zetu. Tunadhani kwamba tuko hapa milele, tunadhani kwamba tuko hapa tu tunacheza cheza kama wanavyocheza watu wengine. Hapana, jitambue. Mungu akupe hekima ujue kuzihesabu siku zako, kwamba umebakiza muda gani. Hatuna muda, hatuna muda, I'm telling you, hatuna muda. Ndio maana anasema sehemu nyingine kwamba kwenye Waebrania 13 mstari ule wa 14, lakini Waebrania hiyo hiyo 11:13 anaeleza dhana hiyo hiyo kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo, kwamba sisi ni wapitaji, tunachanua kama maua, lakini tunafanya nini? Jioni tunanyauka. Anaeleza dhana hiyo hiyo ya shortness of life, shortness of life. Nilikuwa na tafakari juzi, machozi yalikuwa yananitoka sana. Baba yangu ni juzi tu, baba yangu juzi tulikuwa naye akiwa na nguvu, tunaenda naye shambani, ni miaka michache tu iliyopita. Lakini kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, mimi ndio nakwenda kumsafisha baba yangu, amejichafua pale, ndio nakwenda kumsafisha. Ilinipa uchungu sana, nikamwambia Mungu, maisha tulionayo ni mafupi sana, nipe hekima nijue kuzihesabu siku zangu. Kama nilikuwa na baba yangu juzi tu, lakini leo nimekuwa namsafisha baba yangu, namsafisha baba yangu, yani shortness of life. Nataka niwaambie watoto wa Mungu, hatuna time, hatuna muda, hatuna muda. Tunajiona hivi tuna nguvu, lakini utafika wakati hizi nguvu hatunazo. Unachoweza kufanya sasa kwa ajili ya Bwana fanya. Utakuja kujutia muda huu, utakuja kujilaumu wakati muda umeshapita, huna muda mwingine. This is the time. Kesho sio ya kwako. Lakini jambo la tatu analoliona Musa ni dhambi. Anasema ule mstari wa 8, ule mstari wa 8, umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Anatafakari, anasema dhambi zetu zimewekwa kwenye mwanga, dhambi zetu ambazo ziko sirini, siri zetu ameziweka katika mwanga wa uso wake. Musa anatafakari jinsi ambavyo walivyokuwa wanamkosea Mungu kule jangwani, Mungu alivyokuwa anawapiga na waangamiza, wanaangamia wengine. Kwenye Warumi sura ya 2 mstari wa 16 anasema Mungu atazihukumu siri za wanadamu. Nakwambia tunayoonyeshana huku nje haya sio yenyewe. Kila mwanadamu ana siri, na Mungu anasema Warumi 2:16 atakuja kuzihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili ambayo Paulo aliyeihubiri, sawa sawa na injili tunayohubiri mahali hapa. Siri zangu zitawekwa wazi. Maana yake siri zangu ni siri, ni kitu ambacho hakijafunuliwa, wewe ukijui. Nitakuja hapa kuhubiri, kumbe nina mambo yangu kwenye giza. Ni siri kwa sababu ninyi hamjui, lakini sio siri kwa sababu Mungu anajua. Kwa Mungu sio siri. Ndio maana anasema atakuja kuzihukumu siri za wanadamu. Unazo za kwako, nazo za kwangu. Motive yako, nia yako kwenye utumishi, kwenye mambo, kwenye nini, sisi hatujui, lakini hizo ndio siri ambazo Mungu atakuja kuzihukumu. Kwa nini unatumika wewe? Unatumika kwa sababu unampenda Yesu au kuna mambo yako mengine mengine? Hizo ni siri ambazo sisi hatuwezi kuzijua, lakini Mungu ndio atakuja kuzihukumu hizo. Musa anaangalia namna hii, anasema Bwana, Tufundishe kuzihesabu siku zetu. Tunaweza tukajidai tuna siku, tunaweka siri, lakini tutaumbuka kwa sababu muda ni mfupi na madhambi yetu yamekuwa namna hii. Lakini jambo la nne, anaona hasira ya Mungu kwenye ule mstari wa 9. Anasema maana siku zetu zote zapita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite. Kwa hiyo anaiona hasira ya Mungu juu ya mwenye dhambi, juu ya mwenye dhambi inavyo, hasira ya Mungu inavyopiga. Anasema ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa juu ya uovu na wale wote watendao mabaya. Sasa kwa nini watu wanaishi maisha ya dhambi? Ni kwa sababu hawajui kuzihesabu siku zao, na kwa sababu hiyo watakuwa wanachezea hukumu ya Mungu kila siku, kila siku. Musa anasema ili tuondokane na hiyo hukumu ya Mungu, Mungu tufundishe kuzihesabu siku zetu, ili tujue, tujipatie hekima, tujue namna ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano ni quality ya maisha. Quality ya maisha. Ayubu anasema 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maisha yetu ni mafupi na yamejaa tabu. Tabu, ubatili mtupu. Hata kama tunaonekana tumestawi, lakini anasema ni ubatili, hayana quality. Hayana quality. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu ndio msingi ambao Musa amejenga maombi yake kwayo. Baada ya kuyatazama hayo mambo, ndio anakuja na ombi lake kwa Mungu kwamba Bwana tufundishe. Hasemi nifundishe, maana naona hii ni changamoto ya watu wengi wanavyoishi, wanaishi kama hawajielewi, hawajui. Umeona? Kwa hiyo anasema tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie hekima. Ni rahisi sana kuhesabu mifugo yako, lakini sio kuhesabu siku zako za kuishi. Ni rahisi kuhesabu sijui wachezaji wa Manchester ukajua majina yao yote, lakini sio rahisi kuhesabu, kujua kuzihesabu siku zako hapa duniani. Sio kitu rahisi, isipokuwa umefundishwa na Mungu aliye hai. Mlilie Roho Mtakatifu, mwambie nipe uelewa, nipe ishara, nijue. Nikijua nitaweza kuishi maisha ambayo ni profitable, ni profitable. Kwa hiyo Musa alikuwa anaomba maombi haya ili kwanza tujue kwamba maisha yetu ni mafupi. Ndugu zangu, watu hatuelewi, tunawazika wengine kila leo, lakini bado hatujui kwamba maisha ni mafupi. Tunawazika watu kila leo, lakini hatujui kwamba tunahitaji kumcha Mungu, hatujui. Ndio maana ukiangalia kwenye Mhubiri sura ile ya 12 na mstari wa 13 mpaka wa 14 anasema namna hii: hii ndiyo jumla ya maneno yote. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 mpaka wa 14. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Ile neno kazi maana maisha, kila maisha pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo Musa anaposema tufundishe kuzihesabu siku zetu, anataka tujipatie hekima ili tuweze kumcha Mungu, ili tuweze kuepukana na ghadhabu au na hukumu ya Mungu aliye hai. Tujue namna ya kuenenda, tujue namna ya kuishi. Lakini ukiwaangalia watu wanavyoishi namna hii, unajua kwamba imekosekana hekima inayowafanya waweze kuzihesabu siku zao na kujua kwamba na kujua namna ya kuishi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukiangalia kwenye Warumi sura ile ya 13, haya maandiko nayapenda sana. 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 14 anasema hivi: naam, tukijua wakati, muda, wakati, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hawa jamaa wameokoka, lakini hawajui kuzihesabu siku zao, hawana hiyo hekima. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi kwenye ulevi, wanaishi kwenye ulafi, wanaishi kwenye mambo ya hovyo. Yaani kwao wamekuwa ni giza, wako usingizini, wako usingizini. Ni watu wangapi leo hii wameokoka, lakini wako usingizini, wako kwenye giza, wanaishi maisha machafu, hawaelewi, hawaelewi. Maombi haya ya Musa yawe maombi yako, maombi haya ya Musa yawe maombi yangu, kwamba Bwana nifundishe kuzihesabu siku zangu. Ndio maana anasema Musa, tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie hekima. Hekima maana yake nini? Hekima maana yake ni uwezo anaokupa Mungu wa kufanya mambo kama unavyotakiwa kufanya. Hekima ni uwezo anaokupa Mungu wa kuishi kama unavyopaswa kuishi. Ukisema mzee yule hana hekima, maana yake anafanya mambo ambayo hatutarajii wazee wangefanya, yeye ndio anayafanya. Mchungaji yule hana hekima kwa sababu anafanya mambo ambayo wachungaji tusingetarajia wayafanye. Mkristo yule hana hekima kwa sababu anafanya vitu ambavyo Yesu wake hamtarajii afanye, hapaswi kufanya hivyo, yeye anafanya, amekosa hekima. Kwa hiyo Musa anaposema utufundishe kuzihesabu siku zetu tujipatie hekima, maana yake anachosema, hekima hiyo tutakapoipata itufundishe namna tunavyopaswa kuenenda, namna tunavyopaswa kutumika, namna tunavyopaswa kuishi. Tukiikosa hiyo hekima tumepoteza. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 45 anasema, ni nani yule mtumishi mwaminifu, mtumishi mwenye akili? Lile neno akili ni hekima, tafsiri zingine zinasema hekima. Ni nani mtumishi mwenye akili, mwenye hekima, atakayewapa watumishi wa bwana wake chakula kwa wakati? Hebu tuende kwenye lile andiko pale. Tuende kwenye lile andiko pale. Mathayo sura ya 24 mstari wa 45. Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Ni nani basi ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye hekima ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Hekima itakuonyesha kwamba huu ni wakati, na wakati utakuonyesha kwamba unapaswa kutoa chakula. Tena sio chakula tu, ni chakula cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Yaani Musa anapoomba Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima, ili tujipatie hekima. Kwenye mstari huu Mathayo 24:45 anazungumzia mtumishi aliyewekwa, mchungaji aliyewekwa, nabii aliyewekwa na Bwana awalishe watumwa wake chakula, awape chakula. Umeona, awape chakula kwa wakati. Sasa wakati ndio unaamua umpe huyu mtu chakula cha aina gani. Kama huna hekima huwezi kujua wakati, na kama hujui wakati huwezi kujua aina ya chakula ambacho mtoto anatakiwa apewe. Ndio maana unaweza ukakuta ni saa 2 jioni, saa 2 jioni mtu anasonga ugali namna hii, saa 2 jioni ugali anasonga namna hii, anasonga, anakula ugali labda na maharage na nini, au saa 5 za usiku anasonga ugali, alafu anakwenda kulala. Sasa msije mkanichukia, mimi nazungumza neno la Bwana. Unajua Ukijua wakati, utajua aina ya chakula. Kama ni asubuhi, kama ni mchana, unajua huu ni wakati ambao nakwenda kufanya kazi, nahitaji chakula. Sio tu chakula, chakula chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni usiku saa 6, saa 7, unalikamata ugali namna hii, unaenda kufanya kazi wapi? Hujui wakati. Matokeo yako unakula ugali, alafu unakwenda kulala, ni tumbo limekakamaa namna hii. Kwanza unautesa mwili kwa sababu mashine wakati ule hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi. Yaani zina relax. Kwa sababu akili yako imetulia, nini imetulia. Ndio maana usiku unatakiwa ule vitu soft soft, sema soft soft. Hata msipojibu, mimi nawaambia kula ugali mchana kwa sababu unajua ni wakati unakwenda kufanya kazi. Unapokula ule unakwenda kufanya kazi. Usiku unapokwenda kulala huhitaji vitu vizito, unahitaji vitu soft soft. Ndio maana wenzetu wa Zanzibari usiku wanakula vitumbua, mikate mikate, sijui kachori, hizo hizo. Sasa wakienda wabara kule, akipewa hicho anasubiri sasa chakula cha usiku. Naambia ndio biashara imeisha hivyo. Hamna ugali hapa, ndio biashara imeisha, nenda kalale. Mtu anashangaa, nini? Mnajua wakati. Kwa hiyo nasema hapa kwamba mtumishi mwaminifu mwenye hekima atakayejua kuwapa chakula kwa wakati. Wakati ndio unaamua mtu anapewa chakula, na sio chakula tu, chakula cha aina gani? Oh, Mungu ameinua watumishi wake hivi sasa, lakini tumekosa hekima kwa sababu hatujui nyakati. Nyakati tulizo nazo ni kuwapa watu chakula kwa ajili ya kuandaa na ujio wa Yesu Kristo. Ni wakati wa kuwapa watu aina ya chakula cha kufua mavazi yao, maana mwana kondoo anakuja, bwana harusi anakuja. Lazima tujue chakula cha aina gani cha kuwapa bibi harusi ili aonekane amependeza pendeza. Lakini unajua, kwa sababu hatujui wakati, tunang'ang'ania kuwapa watu mavyakula ambayo hayawasaidii. Unajua, kila siku ni toka toka, kila siku unajua ni vyakula ambavyo haviendani na wakati. Kwa nini? Tumekosa hekima. Si vibaya kuambia watu habari za mafanikio, tunayahitaji, lakini yakizidi sana, unajua yakizidi sana utapoteza mwelekeo. Kuna aina ya vyakula ukila huwezi kuwa na misuli, huwezi, hauwezekani, huwezi. Kwa sababu vyakula ulivyopewa sio vya kujenga mwili, sio vya kujenga. Ndio maana tunasisitizwa kula balanced diet. Angalia leo hii sisi watumishi tunawapa watumwa wa Mungu chakula cha aina gani? Chakula cha aina gani? Tunajua wakati tulionao, tunajua tuwalishe nini, tuwalishe saa ngapi, tuwalishe namna gani. Ndio maana nikiangaliaga ule mstari Yesu anamwambia Petro, Petro wanipenda, lisha kondoo wangu. Huo unanitoa machozi sana. Chunga kondoo wangu, tunza wana kondoo wangu. Namwambia Yesu, mimi ni mpumbavu tu, sijui nawapa watoto wako chakula cha aina gani. Wewe ndio unajua mahitaji yao. Ndio maana siku moja akaniambia, mimi mwenyewe kutoka kwenye Ezekiel, nitawalisha kondoo zangu nami nitawalaza. Unataka kujua aina ya chakula? Wewe shikamana na mimi, nitakupa aina ya chakula cha kuwapa watu wangu. Oh, watoto wangu, chakula ambacho Mungu anatupa ni kwa ajili ya kujiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwa ajili ya kujiandaa. Glory be to God. Unaweza ukapewa chakula cha kukufanya kama vile utakaa hapa duniani milele. Hakuna shida. Hakuna shida. Kila siku atakwambia tu utapata gari, utapata nyumba. Hata mimi nahitaji gari, hakuna tatizo. Lakini ni aina ya chakula ambacho kinakupofusha, yani hakikupi kudevelop kwenye eneo fulani. Umeona? Kwa hiyo unabaki tu hapo hapo. Wewe ni magari, wewe ni nini, wewe ni hujui. Hiyo siku itakupata ghafla kama mtego. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, aina ya chakula ndio inatengeneza aina ya nani? Aina ya mtu. Mwili ulionao ni matokeo ya aina ya chakula unachokula. Hapa Potters tunakula chakula cha aina gani? Tunakula chakula cha aina gani? Ndio maana unaweza ukapewa chakula ambacho kila siku Ni utajiri, sisemi ni vibaya, kila siku ni baraka tu, kila siku ni nyumba tu, ni nini tu, lakini ukiangalia wewe ni mzinzi mkubwa, ukiangalia wewe ni mshirikina mkubwa. Juzi kuna mtu alikuwa ananiambia, nilipigwa shock, ananiambia tu, yani kuna ndugu yake anamfahamu, yeye siku zote anaambatana na watumishi wakubwa wakubwa, siku zote wakubwa wakubwa, yani anajiatachi pale akionekana ni hivyo, lakini ni mtu anayekwenda kwa waganga kwa habari ya biashara hujawahi kuona, lakini kila wakati yuko na watumishi wakubwa wakubwa pale mbele, anaonekana hivyo. Anakula chakula cha aina gani huyu? Chakula cha aina gani? Aina ya chakula itakutoa tuko kwa waganga. Na kuna aina ya chakula haitakupa nguvu za kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachosema tupate balanced diet. Balanced diet. Sasa sijaingia kwenye umuhimu bado. Na naona kwa muda nilionao, naona tutaendelea wiki ijayo. Lakini nimalizie kitu hiki. Usipojua kuzihesabu siku zako, usipojua kuwa umeletwa duniani kwa muda, na muda ukiisha utaondoka, utakosa hekima ya kukufanya utekeleze majukumu yako kama Mungu anavyotarajia ufanye, au kwa usahihi ule ambao Mungu anautarajia. Kwa hiyo swala la kujua kuzihesabu siku zako ni swala muhimu sana, kwa sababu kwa mujibu wa Musa litakupa hekima, hekima itakayokusaidia ujue umebeba kusudi gani na ulitumikie vipi hilo kusudi kabla uhai haujaondoka na siku zako hazijatoweshwa. Lakini la pili, ukikosa hiyo hekima utapoteza uwezo wa kujua ufanye hayo majukumu kwa uharaka wa namna gani. Utakuwa unatekeleza majukumu ndio, lakini sio kwa spidi inayotakiwa. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 anasema hivi, anasema shetani anafahamu kwamba muda wake ni mchache. Maana yake nini? Maana yake shetani anajua kuzihesabu siku zake, anajua. Na kwa sababu anajua, anasema ndiyo maana ameongeza spidi ya kufanya kazi, ya kuwafanya watu wawe waasherati. Kila siku anainua nyimbo tu za mapenzi tu, akifanya huku ni mapenzi, filamu ni mapenzi, kwenye nyimbo si ni mapenzi, mdundiko si mapenzi, sijui wapi mapenzi. Yaani kila mahali ameibua namna hiyo, hamna kitu, kwa sababu anajua muda wake ni mchache, muda wake ni mchache. Mpaka mtu anapenda mtu anakuwa kama lizigizigi kabisa, mpaka linataka kunywa sumu, eti nini? Amempenda mtu. Wewe unakunywa sumu unampenda mtu. Unaacha kumpenda Yesu, unapenda mtu. Eti mimi sijui nitakufa mimi, kufa, kufa. Kufa. Kufa na ujinga wako, kufa. Si unataka kufa, kufa. Kwa hiyo kama shetani anajua, ana hekima ya kujua kuhesabu siku zake, si zaidi sana sisi watu wa rohoni, sio zaidi sisi watu wa rohoni. Kwa hiyo tukijua muda tulionao kwamba ni mchache au ni kiasi gani, mimi nakwambia spidi yake ya kumtumikia Mungu itakuwa ni ya balaa. Hatutakuwa na ulegevu. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia, amelaaniwa mtu yule anayefanya kazi kwa ulegevu. Wewe unaweza ukaacha kuja kanisani kweli, eti umekosa nauli. Wewe unaweza ukaja umekosa nauli wewe. Wewe unajitambua kweli? Eti uje kanisa umekosa na wewe unajitambua hapo ukipigwa malaria hutaenda hospitali wewe. Unaenda hospitali? Shida hujui majira ulionayo. Unajua nimependa mwanangu alipokuwa anahamasisha hapa, kwa sababu unajua maisha yetu ni kwa imani. Tunamchezea Mungu kwa imani, kwa sababu saa ugonjwa ulipoingia hatukujua, na saa ugonjwa unapotoka hatutajua. Kwa hiyo hata kama mguu unauma, unaambia Bwana, unajua mguu unauma lakini nakuchezea tu. Unajua mkono ufanye kazi lakini nakuchezea. Utashangaa ni saa ngapi ule ugonjwa umetoka, kwa sababu kwa imani umekuwa ukimchezea Mungu aliye hai. Kwa imani Umepeleka uso wako kwa furaha mbele za Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Lakini ukisema tu unasikilizia maumivu, umekaa, wenzako wanaimba na wewe umekaa, yaani hilo ni ugonjwa litakukandamiza hapo hapo. Mtu wa Mungu, sisi tunafanya mambo yetu kwa imani. Glory be to God. Kwa imani. Kwa hiyo Mungu anataka tujue kuzihesabu siku zetu ili spidi ya utumishi wetu ifanye nini? Iweze kuwa kubwa. Nataka kukwambia hatuna muda, hatuna muda. Anasema nijulishe, nijue kwamba nijue mwisho wangu. Daudi anasema nijue nimebakiza kiasi gani cha muda, nijue udhaifu wangu. Jamani, shetani anafahamu na sisi tunashindwa kujua hiyo. Tunashindwa kufahamu hiyo. Utaona wiki ijayo tutakavyoendelea, anavyotuambia, nitakavyoendelea kufafanua kwamba ukishajua kwamba namna ya kuhesabu siku zako, mambo gani yanakwenda kutokea, utashangaa. Na ndio maana utaona sasa umuhimu wa kumng'ang'ania Mungu akupe kujua kuzihesabu siku. Kila ukikaa namna hii unaona, kila ukikaa namna, ndio maana Yesu ametupa dalili. Anasema mkiona vita, mkiona vita, jueni kwamba siku zimekwisha, siku zimekwisha. Kwa hiyo mwenye kuhubiri ahubiri sana, anasema na mchafu aendelee kujichafua, lakini mwenye kujitakasa aongeze bidii kwenye kujitakasa. Glory be to God. Kwa sababu gani? Tunatambua majira, tumeelewa kuzihesabu siku zetu kwamba hatuna muda tena, hatuna muda tena. Ukisikia kushuhudia, shuhudia. Usikae na mwenye dhambi unapiga naye umbea tu. Hatuna muda, watoto wangu, hatuna muda. Zungumza neno la Mungu kwa yule jirani yako unayekaa naye. Zungumza neno la Bwana kwa huyo mtu. Hatuna muda, tujue kuzihesabu siku zetu. Glory be to God. Mimi sijui, unajua maisha yetu ni kama kifurushi. Unajuaga saa ambapo kifurushi kinaweka. Wangapi wameweka leo kifurushi cha sijui masaa 24? Wangapi wameweka? Au cha wiki? Wangapi wameweka? Wangapi? Najua mnavyo, si ndio? Unashangaa tu kaka kimekata, si ndio? Akikupi hata taarifa. La, labda nakwambia tu umebakiza sijui asilimia ngapi ngapi, baada ya hapo unashangaa tu kimetoka. Ndivyo tulivyo. Mimi sijui Gerard kifurushi chako kinaisha lini. Wala wewe hujui cha kwangu. Kifurushi cha maisha yangu namaanisha sijui kinaisha lini. Wala cha kwako wewe hujui kinaisha lini. Kikikata kimekata. Tumika sasa. Ndio maana Mungu akikupa nafasi ya kumtolea leo, usiseme kesho. Utajilaumu. Utajilaumu. Nitakuonyesha wiki ijayo. Kuna siku zitakuja, Mungu amekupa leo nafasi ya kumtolea, hutoi. Kuna siku zitakuja utatamani lakini hutaweza. Tusema da, wakati ule nilipokuwa kazini ningeweza kufanya hivi, sasa hauko kazini tena. Wakati ule nilipokuwa sijui na umri gani niliweza, lakini sasa hivi umri siwezi kufanya tena. Kuna mzee mmoja alikuja madhabahuni kipindi fulani, mahali fulani, analia, I have wasted, I have wasted, I have wasted, I have wasted. Analia kwa sababu amepoteza, yani anaona maisha yake amepoteza. Ni mzee, maana yake hayawezi kurudi tena. Anatamani angefanya vitu wakati ule, lakini hawezi tena. Vijana mlio hapa, nataka kuambia vijana mlio hapa, utafika muda utasema I have wasted, ningejua, I have wasted. Muda Mungu aliyokupa huu, kuna muda utafika hutaweza tena kutumia huo muda. Glory be to God. Wewe ambao hujaoa, kuna muda ukifika kuoa hutaweza kuwa na uhuru kama huo ulionao. Nataka kuambia wewe ulioolewa, kuna muda utafika hutaweza kuwa na uhuru wa kumtumikia Mungu tena kwa sababu ya kuolewa. Nakwambia, tumia muda uliona. Sasa hii haimaanishi kwamba ukiolewa huwezi kutumika, utatumika, lakini sio kama vile. Sio kama vile. Kwa hiyo hatuna muda. Mungu akikupa kutoa, toa. Mungu akikupa kuomba, omba. Usiseme kesho, omba sasa. Ndio maana Biblia inasema siku iliyokubalika sijui nalikusikia, saa ya wokovu ni sasa, sasa. Usije ukasubiri kesho, maana hujui kifurushi cha maisha yako kinaisha saa ngapi, hujui. Usiseme sijui nitamwombea mke wangu kesho, nitaombea watoto wangu, haujui. Omba sasa, omba sasa. Muombee mtoto Wako sasa, muombe mme wako sasa, muombe mchungaji wako sasa, ombea taifa lako sasa. Oh, shuhudia sasa. Sasa ndio wakati uliokubalika na Bwana. Kesho sio ya kwetu. Glory be to God. Simama kwa miguu yako, usikose wiki ijayo. Somo hili linaendelea. Mungu akupe neema. Wiki ijayo hapa katikati tutakuwa na mambo mengine ya Bible study, lakini wiki ijayo malizia somo hili katika Roho Mtakatifu ili uweze kuwa na full package. Glory be to God. Lakini nahitaji mtu ambaye amenielewa, ambaye anaweza kuanza kumlilia Mungu na kuanza kusema moyoni mwake kwamba Bwana, oh, nijulishe kuzihesabu siku zangu kwamba ni kiasi gani. Nijulishe mwisho wangu, e Bwana. Nipe neema ya kutimiza majukumu ulionipa ili nikifika kwako niwe na kitu cha kuzungumza. Oh Bwana, maisha yetu ni mafupi, nayo yamejaa taabu, nayo yamejaa taabu. Tupe hekima Mungu Mtakatifu, tuweze kulicha jina lako. Glory be to God. Yes. Sikia kumwabudu Bwana. Funika macho yako, anza kumtafakari Bwana. Kuna watu wamepoteza maisha wakiwa na miaka 2, wengine wamepoteza maisha wakiwa na miaka 4, wengine wamepoteza maisha wakiwa na miaka 80, wengine miaka 60. Wewe funika macho yako. Ninaposema funika macho yako namaanisha funika macho yako. Mtafakari Mungu, usiniangalie mimi. Wewe jiulize, muulize Mungu, Mungu umeniacha mimi mpaka leo, nimekupa kitu gani kizuri? Ina maana walioondoka walikuwa wana dhambi kuliko mimi. Mimi kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha? Kumbuka, ndani ya siku kuna muda, ndani ya siku kuna maisha. Kwenye maisha kuna kusudi, kwenye kusudi kuna utumishi, kwenye maisha kuna uhai. Mungu amekupa uhai, amekupa makusudi, amekupa hali ya kutumika. Kwa nini wewe unadharau sadaka ya maisha ambayo Mungu amekupa? Oh, Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ingia kwenye toba na kumwambia Bwana, nihurumie, nihurumie, nilikuwa sielewi, lakini naomba unipe neema ya kutunza zawadi ya maisha hii ulionipa.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu,
Nahitaji kumuona mtu mnyenyekevu anayeweza kunyanyua mikono yake mbele za Bwana namna hii na kumwambia Bwana, asante kwa kusema nami. Yes. Sitaki kuona macho yako, macho yako yamefungwa mbele za Bwana. Mtazame Bwana, tazame Bwana rohoni mwako. Yes. Jesus. Yes.